Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika silsila ya darasa zetu leo tunakutafsiria ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Ahqaf. Mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Ahqaf, nini maana ya ndoto hiyo? Inshallah khair, na kuomba uniazime masikio yako ya nyoyo kabla masikio ya kawaida, ili upate kusikia vizuri hizi tafsiri za ndoto ambazo tunazitoa. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Ahqaf raa al-ajaiba fi dunya. Anasema waman raa, mtu yoyote atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Ahqaf, ukiota ndoto kama vile unasoma Suratul Ahqaf katika usingizi, basi raa ajaiba fi dunya, mtu huyo ataona maajabu makubwa katika hii dunia. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Ahqaf, basi tambua kwamba maana yake utaona maajabu makubwa katika hii dunia, utaona mambo mazito katika hii dunia, na watu wengi watakushangaa kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeona mambo makubwa na mambo mazito katika hii dunia. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Ahqaf, au wewe mtazamaji ukiota ndoto kama unasoma Suratul Ahqaf, basi tambua kwamba raa al-ajaiba fi dunya, ataona maajabu makubwa katika hii dunia, maajabu ya kusisimua katika hii dunia. Kwa tambua kwamba kuanzia leo ukiwa umeota ndoto ya aina hiyo kwamba unasoma Suratul Ahqaf, basi maana yake ni hiyo. Sasa muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie ndoto za kheri ziwe za kweli. Sawa, Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.